Percent of our time articulating issues and telling Kenyans what you are doing, not their distractions. That one you shall not agree. With those few remarks, other leaders you have seen have taken 4.5 minutes. Sasa nataka kuwaita pia muwe na discipline kama mimi. Si ndio hiyo? Because the only thing that is left now is you, the clergy. You have heard of all those promises. And you know sometimes we politicians forget a bit fast. It is you to keep us on toes. Governor, call the clergy so that they can pray for today and the future of Laikipia County. We have agreed to work together. They have been having sessions like on issues of insecurity, Sarah Korere and the county commissioner. And I'm happy now that Deputy President is coming in in a big way so that we can ensure that we are peaceful in Laikipia. Wildlife conflict again, you have promised us, and Your Excellency, for your information, the lady you appointed as PS in charge of KWS comes from this county. I have not thanked you, Your Excellency, because sometimes blessings just come in a way, one way or the other. You appointed Mariro as the principal secretary in charge of defense. You appointed Museya, Sylvia Museya, as principal secretary in charge of wildlife. But you forget one thing. Hata sisi tumeamua huko nje, we have outgrowers. There is another PS who is also from this county. She was born from here. She went somewhere else, and also she comes from here. Hatutaki kusema mengi, so tuko na tatu. We also have a minister, either married here, lakini ako na boma from Laikipia. Tunakushukuru sana. But tukiendelea kukushukuru, Your Excellency, this clergy, they have done a lot of work. Because I don't know when they will ever have opportunity to come to State House. Your Excellency, as you consider board members and other opportunities, please let us give 2 from Laikipia East, 2 from Laikipia West, 2 from Laikipia North. I'm not asking too much. And allow me to be the one who will refer to them, Your Excellency, to give recommendation. But Your Excellency, that's on right touch. Your Excellency, we will be so grateful. For the first time, Laikipia has been remembered. All the years, we have seen other counties where we go and leaders are called upon to stand. You get a whole tent leader standing up. This is a commissioner, this is a board member, this and that. Laikipia County, the only one term we had 7 appointed directors was during the Mwai Kibaki tenure. The rest of the time, we never have even 10. We have never had 10 board members. And you can imagine, Your Excellency, even calculations. I believe even those who did not vote for us will also have more than 20 board of directors because you have decided that this country must move together. I'm very sure that you remember us. Kama ile mwizi alishikwa pamoja na Yesu pale, tafadhali tukumbuke tukifika huko juu. Unajua mimi nimekukosea tu siku moja wakati wewe ulikuja hapa na tinga, unataka kufanya mkutano, sasa hiyo tu siku moja ndio nilikukosea. Sijai kukosea wewe mara nyingine. With those few remarks, please, Sarah Korere. Allow me to invite Sarah Korere to make few remarks and we proceed on. Sarah Korere.
Your Excellency, Sir, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, the Chief Cabinet Secretary, our governors present, led by the Governor of Laikipia, my colleagues, and the clergy. Tumsifu Yesu Kristo. Mwathani agocwo, maisi sola itoriani, Kiprota akuj. Asante sana. Your Excellency, I want to take this very earliest opportunity to sincerely thank you na kusema karibu Laikipia. Nashukuru pia nafasi hii kwa heshima kubwa sana kuwashukuru makasisi na haswa aliyehubiri siku ya leo. Mchungaji, mimi nasikia kama ni mimi ulihubiria. Nasema asante. Your Excellency, want to thank you immensely as members of parliament For ensuring that CDF is back. Your Excellency, when CDF was taken away, the orphans, the vulnerable, the women who have nothing really cried. And we thank God because their cries reached you. We know if you did not support CDF, it would have gone. Tunashukuru sana. Your Excellency, I also want to thank you for the appointments that Mwangi Kiunjuri mentioned. The appointment of Mariro and Museya. And I want to say, Museya is a girl of many worlds, but she originated from Laikipia North. For the last almost 20 years, we have not had any appointment from Laikipia North. Thank you so much, Your Excellency. Your Excellency, today is the Damascus moment for me. So I might not say much. But you know, in the Bible, the greatness of the prodigal son was his ability to come back home. And now today, your prodigal daughter is back home. Kama wewe umekaa karibu na mtu, leo nitawafunza Kimaasai, umgeukie mwambie na Kimaasai, Nyokabi ashoka mushie. Kwa Kikuyu tumesema ematungai sinkolio loolayok, ematushukunye lasinko loolmuran. Si hata hiyo Kikuyu mnajua. Your Excellency, Mwangi Kiunjuri mentioned a few things we discussed in the morning. And Your Excellency, Laikipia North, there is this road from Nanyuki to Doldol. It has been in the graveyard for all these years. Your Excellency, when I travel from Nanyuki to Doldol, it takes me 3 hours or 4. And it is only 60 kilometers. And when I come back, I must take my car to the garage, and I also need some panel beating. And you know, Your Excellency, garage iko na spare parts ya gari, lakini haina spare parts ya mwili yangu. So with all humility, tunaomba kwa heshima kubwa sana. Hiyo barabara ya Nanyuki Doldol, vile tulikubaliana na wewe, tunajua you inherited a mess in this country, but God is going to create a way for you. Pia tukizungumza ile barabara ya Ngenia kwenda mpaka Umande, kwa sababu hiyo barabara inaanza Ngenia mahali inaitwa kwa Makara. Wakati tutaanza hiyo barabara tuanzie Ngenia tukimalizia kule kwingine. Your Excellency, kuna askofu alisema kwamba wakati uliapishwa mvua ikakuja. Hiyo mvua haijaifika Doldol. Labda itafika leo manake mimi nimerudi nyumbani. Lakini Your Excellency, kabla haijafika watu wako pale wanaumia. Hamna chakula, mifugo wamekufa, hata shule ikifunguliwa sijui kama kuna mzazi ataweza kulipa karo. And Your Excellency, kitu nyingine ambayo imekuwa kero kubwa sana Laikipia North ni utovu wa usalama. Sisi pale tumekuwa na insecurity. Tunashukuru serikali yako kwa sababu kwa mara ya kwanza waziri wa maneno ya ndani aliweza kufika pale, na kuna yale ambayo tulisema tutafanya. Tunaomba tu ikuwe fast track kwa sababu Laikipia ikiwa salama, Laikipia can produce a lot. Wakulima watalima, sisi tutafanya tourism kule. Mwenyezi Mungu akitujalia mvua tutafuga mifugo yetu. Kwa hivyo Your Excellency, without much ado, mimi nasema asante sana, na naomba watu wa Laikipia, kama Nyokabi ameshoka moshi, will be outside. Simunipigie makofi jameni. Asanteni sana, na Mungu awabariki.
Asante sana Nyokabi. Hiyo barabara tutazungumza sasa itaanza huko ama pande ingine. Your Excellency, let me take this opportunity to request Daktari Wachira, MP Laikipia West, also take the shortest time possible. Wachira.
Asante sana Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, Cabinet Secretary, sorry, Chair of Council of Governors, Governor wetu wa Laikipia, Mheshimiwa Joshua Irungu, all other protocols observed. Majina yangu ni Daktari Wachira Karani, mjumbe jirani ya Laikipia West. Nachukua nafasi hii kukukaribisha hapa kwetu kwa kaunti yetu. Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri alilaumu mabishopu wetu kwa kusema mambo ya kisiasa ati wakatumalizia. Na yeye aliposimama hapa anasema ya Laikipia East, ya Laikipia North na Laikipia West. Biblia inasema, Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, usiangalie ile kaspeki kako kwa jicho ya mwingine, uangalie hata ile rogo iko kwako. Kwa sababu sasa umeongea yangu yote, sijui niseme nini. Mimi, Your Excellencies, nimetumwa na watu wa Laikipia West. Wakaniambia kwanza nikupe pongezi kwa sababu kutoka huko kwetu Laikipia West ulituchagulia Mheshimiwa Honorable Mariru kuwa PS wa Defense. Tunakushukuru sana. Na tunajua, Your Excellency, kuna tunafasi twingine tunakuja twa CAS. Huko hatujamaliza watu, twakuomba kwa heshima. Ikiwa nafasi itapatikana, tafadhali kumbuka mmoja wetu kutoka Laikipia West. Ya pili, Your Excellency, kuna kitu moja mimi, wewe ndio role model yangu. Na wakati nilikuwa mjumbe 2013, 2017, mimi wewe ndio ulionyesha mimi njia. Huko kwetu nimekuangalia mambo ile umefanya kutoka uapishwe. Yale promise zote ulikuwa umeweka kwa Wakenya unaenda ukitimiza. Kasema mambo ya fertilizer naona umefanya. Kasema mambo ya port services utarudisha cost ukarudisha. Tunaona ukienda ukifanya, na najua hata yale umetuahidi siku ya leo wakati tulikuwa mkutano utatutimizia. Mimi nitarudia tu hata kama Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri alikuwa amesema mambo ya barabara zetu. Huko kwetu kuna hiyo kabarabara ilikuwa imeanzishwa huko Maina Village ikafanywa kama mita 500 ikasimama. Tunakuomba kwa heshima kwa tamu hii yako, na najua utajibu wakati utaamuka, utumalizie hiyo ya Maina, na sio Maina peke yake, iko village ingine ambayo iko kilomita 1 kutoka hapo inaitwa Manguo. Tufanye hiyo, na huko ndio wananchi wale wengi wanaishi, wale wanafanya Nyahururu. Barabara ile ingine tumekubaliana, Your Excellency, ni ile ya kutoka Kinamba, tulifanya tukafika Kinamba, sasa tumalize, na ni barabara ya Security Road, tumalize ipite ifike pale Matweku, irundie pale Maua, irundi Tandale. Na sio kubwa, Your Excellency, ni kilomita 27. Ya mwisho ni kale kambarabara kutoka Muhoteto kupanda Kaiti Kundarira mpaka Jebi. Na hiyo tumalizie ndio Laikipia West ikae sawa sawa, Your Excellency. Mimi sitasema mengi, ile tu nitamuuliza watu wetu. Na mshukuru sana kaunti yetu ya Laikipia. Wakati mlisikia mtu mwingine anatuambia tufanye maandamano, nyinyi hamkumsiine. Na tangu tuchague mawaziri ni miezi 2, tangu tupitishe ma PS ni mwezi 1. Sasa tutaandamana juu ya nini? Mimi nilishangaa sana. Kama mimi niko na kijana ama wewe uko na kijana, aoe msichana, na wewe ameoa msichana wako, msichana ameletwa kwako. Akikuja huko wakimaliza miezi 4 ate uite familia yenu mfanye maandamano, hakuna mtoto. Sasa mtafanya maandamano, atatoka wapi kama miezi 9 haijakwisha? Naomba tupatie serikali hii yetu nafasi itufanyie kazi na Mungu awabariki. Asante.
Huyo ni Daktari Wachira. Daktari, tafadhali samehea mimi. Hata makosa nimefanyia kwa kanisa, kwa hivyo hiyo imekwisha. But umesahau tumeahidiwa market ya Nanyuki na Nyahururu market also. Si ndio hiyo? Nyahururu market tumeongea maneno yake na Nanyuki market. Tena unajua mimi miaka yangu siasa mingi, sasa nikikuja hapa sina nafasi nyingine ya kuongea sana, ndio umeona naongea sana. Your Excellency, allow me now to call the women rep, Jane Kagiri. Na yeye Kagiri pia dakika moja.
We made it through, but we don't know how we did it. We made it through, but we can't tell how we did it. But one thing we know, Jehovah took it over, and that is how we overcame. Your Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency the Deputy President, Rigathi Gachagua, our Prime Cabinet Secretary, our Chair Council of Governors, our Governor, our Senator, all governors present, all senators present, colleagues present, our clergy na wanalaikipia wote. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Majirani wetu wa Laikipia North, Mrs. Enkai, Ento Sopa. Thank you, Your Excellency, for gracing us with your presence today in Laikipia County. Your Excellency, today being a day of thanksgiving, I would want to first start by thanking you because as we spoke this morning, Your Excellency yangu is nothing short of a miracle. Nilikaa ile pande ingine, hawa clergy wakakuja Nairobi wakaniona, wakaniambia, "Jane, we love you so much, but usipovuka pande hii tutakuzamisha kama wale wengine." Your Excellency, I remember one evening niliketi kwa ofisi na nikapigia my senator John Kinyua. Nikamwambia, "Kindly call His Excellency the Deputy President, then umwambie nimeamua kurudi nyumbani." The senator told me nipatie dakika 5. And so he called me back na akaniambia, "His Excellency the Deputy President then amekupatia appointment ya saa 1 asubuhi." And the following day I was there, Your Excellency, ukanikaribisha na kutoka hiyo siku hujai kunifanya nisikie kama ni mtu alikuja dakika ya mwisho. Wakati mlikuwa mnafanya campaign, nilikuwa nasikia Mheshimiwa Ndindi Nyoro and His Excellency Rigathi wakisema wa mwisho aache funguo pale juu. Little did I know ni mimi nitakuwa wa mwisho. Kwa hivyo nahakikisha funguo niliacha pale juu na nikaingia chama ya UDA, na nataka kusema tutafanya kazi pamoja kwa heshima mingi. I must say a thank you to His Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua. Vita zangu kutoka niingie chama cha UDA zikakuwa mingi na zilinyesha kama mvua. His Excellency the Deputy President, I would call him every other day and tell him hii imezidi. Siku moja akajua ni lazima niweke nguvu ya kujichocha. And he told me, "Jane, before they get to you, they will have gotten through the President, His Excellency William Ruto, na mimi, His Excellency Rigathi Gachagua." From that day, nilipata nguvu, nikajikaza na uchaguzi tukashinda. Thank you, Excellency, for that. Why I have mentioned that is because it was preparing me for something else that was to come towards the end. His Excellency William Ruto, 2 weeks to the election, I don't know if you remember the president, ulinipigia simu. Na najua ni vile ulikuwa umesikia vita zangu zimekuwa mingi. And you asked me a question, "Jane, huko Laikipia kunaendaje? Unaona hii uchaguzi ikiendaje?" Ile nguvu nilikuwa nimeonyeshwa na His Excellency the Deputy ya kujichocha, I told Your Excellency, be assured, kiti yangu nakuletea. Je, yako unaleta? You replied and said, hata yangu naenda kuleta. We both concluded by saying, wacha tukaleta hizi viti. Your Excellency the President, for us to be standing here, God having answered our prayers, it only proves one thing, that God was the biggest mobilizer in that election, he was the biggest agent, he was the biggest returning officer, and finally, he became the biggest judge of that election. Kwa hivyo tunashukuru Mungu leo na tunasema asante sana, Your Excellency. Kitu moja tu kukuambia asubuhi. When we were campaigning as the UDA team, we kept telling the people of Laikipia, tutahakikisha His Excellency the President akuje huku. Because the Deputy President has taught us to be people of truth, none of us told you to come to Laikipia. Ni wewe ulipiga simu ukasema leo unasoma katika kanisa ya Laikipia. For that we say thank you very much, Your Excellency. Ni kuonyesha tuko kwa roho yako na unatufikiria vizuri kama wakazi wa Laikipia. Finally, Your Excellency, as the mother of the county, allow me to say thank you very much for the appointments you made in your government. You've appointed Mariro and Sylvia, and for that, a child in Laikipia County can now go to school believing that they can become permanent secretaries in this country, cabinet secretaries, as well as big jobs in the government. Your Excellency, allow me to say, bado unaendelea kuappoint watu.
Tuko na watoto wetu huku Laikipia County wamesoma na wanaelewa kazi. Tafadhali wakumbuke katika huo wakati utakapofika. According to today's sermon, tumeambiwa abandon the thoughts of unpleasant memories and we press on. Your Excellency, today you are helping us abandon our thoughts from the meeting tumekuwa nayo asubuhi, that our roads will be taken care of, our markets, our stadiums, our security issues, our human wildlife conflict issues, shida zetu zote za kazi, hizo zote, Your Excellency, you've committed to honor them. Bishop Maina, juu najua His Excellency atawapatia appointment. I want to warn you one thing. Leo tuliambiwa appointment yetu ni ya 8:30. Mimi nikaharakisha, nikafikiria nimefika mapema. His Excellency the President was there 30 minutes ahead of us. Kwa hivyo ile siku mtaambiwa mwende State House, can you go 2 hours ahead? Afadhali mkae huko kwa nyasi mkiomba, mkingoja kuitwa muingie ndani, because he's a great timekeeper na ni lazima tuendelee kuiga ule mfano mzuri ametupatia. Finally, Your Excellency, the one issue that we may not have discussed in the meeting is in regards to a factory tulikuwa nayo huku Laikipia County. It was called Mountex. Ilikuwa inaandika watu wengi sana wa Laikipia County na watu wetu walikuwa wanapata kazi. Nikiwa msichana mdogo tulikuwa tunaona watu 1,000 wakitoka, watu 1,000 wanaingia. Your Excellency, the previous regime promised us that they were going to revive that factory. Till today, that did not happen, and we know under your leadership that is going to happen. Kwa hayo mengi, sitaki kusema ni machache. Mungu awabariki, tunawapenda sana na tuendelee kufanyia kazi ya Mungu na nchi yetu. Asanteni sana.
Thank you, Your Excellency. A very important issue that she has raised about Mautex. Your Excellency, hii kiwanda ya Mautex, and the governor, we are lucky governor is here with us today, Joshua Irungu. Your Excellency, it is good that we come and give you a presentation on the same, because the people of Laikipia were deceived that Mautex belongs to the government. What they perceive even today, ukiuliza watu ya Laikipia, kuna kiwanda ya Mautex ambaye ni ya serikali ilichukuliwa na ikaharibiwa. So that I set this record straight, so that it's no longer political issue in this constituency. And for the behalf of the clergy, and it is good for you, Joshua Irungu, to clarify this matter, that yes, we need factories and industries in this county, but we have to agree with you where we shall be able to have this dream actualized without politics, so that the people of Laikipia knows that this is a private entity owned by late Simon Nyachae, and have a case ongoing as we speak today, a case ongoing, so that usitoke hapa na blame kama mimi. Kuna wakati watu walisema alikula nini, so that matters you set straight. And for the first time, we shall have a way forward to assist the governor and your government so that we can have factories and industries area set out in this town. Nĩ mwanyitũra ndauga andũ aitũ. Nĩguo tũtikahenagie president na andũ arĩa angĩ kwĩna kĩwanja kĩa Mautex, tũtũre tũinaga haha, nĩ twĩrei president oke arore cira ũcio wega, tũgũre kĩganda kuma kũrĩ arĩa marĩ nakĩo, kana tũheo mũgũnda ũngĩ wa gwaka. No ingiuga o hau kĩrĩ gĩcoke ho na twakĩrwo kĩganda ho, agũre cira ũcio ũthire wothe. Nĩ twarĩkanĩra na inyuĩ ũguo? Asanteni sana. Now with that, Your Excellency, I can see really we have taken a lot of time as leadership of Laikipia. I only want to recognize the presence of former MP Mutai, wherever you are. Tafadhali wave to the congregation. Thank you. My predecessor, Amin Dedi. Na tafadhali hawa watu wakumbuke. Asante sana. And also Kate Waruguru, wherever you are, please wave to the congregation. Asante sana. Asante sana Waruguru. Now, Mr. Kinyua, please come and introduce your colleagues in the cabinet. And I believe you shall only give opportunity to one of them on behalf of the others. Karibu sana, Bwana Senator.
Asante sana Mheshimiwa Kiunjuri.
Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto, naibu wako Mheshimiwa Rigathi Gachagua, waziri aliyoko pamoja nasi Waziri Musalia Mudavadi, mwenyekiti wa baraza la magavana Mheshimiwa Ann, pamoja na gavana wetu na viongozi wote walioko hapa, pamoja na wahubiri wote, maaskofu na ninyi nyote kanisa kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Nipungieni mkono kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku ya leo nataka kushukuru Rais kwa sababu umekuja hapa kwetu, na tunasema asanti na asanti sana, kwa sababu katiba ya Kenya inaniruhusu mwaka mmoja siku moja niende katika kaunti yetu, niende nikawahutubie. Sitaki kupata aibu hawa ma MCA wakiondoka na mimi nibaki peke yangu vile nilivyoona mahali pengine. Na kuomba kwa unyenyekevu mwingi wasimame tu niwataje kwa majina, ukinikubalia ma MCA wasimame niwataje kwa majina. Mahali ulipo nitakutaja kwa jina. Huyu yuko hapa, huyu kwa upande huu wangu wa kushoto anaitwa Gatati Mugambi, ni MCA wa kutoka Salama. Huyo mwingine anaitwa Nyox, ni MCA wa kutoka Gobit. Huyu ni MCA anaitwa Kagondu, ni MCA wa kutoka Thingithu. Yule anayefuata anatoka mahali kunaitwa Mukogodo East, anaitwa Shwel. Huyo mwingine ni naibu wa spika anaitwa Tony, ni MCA wa hapa Nanyuki. Yule mwingine anafuata ni MCA wa kutoka Mukogodo West anaitwa Nicholas. Huyo mwingine ni majority leader ambaye anatoka Rumuruti na ni rafiki yetu sana, majority leader. Huyo mwingine ni MCA wa kuteuliwa kutoka hapa mjini Nanyuki. Yule anayefuata ni MCA rafiki yetu anaitwa wa kutoka Umande ambaye anajulikana sana, anaitwa Mugwero. Yule mwingine anayefuata upande wa mwisho anaitwa Kanyoto, ni MCA wa kutoka Marmanet. Asante Kanyoto. Yule mwingine anayefuata ni nominated MCA wa kutoka upande wa Laikipia North. Yule mwingine ni MCA anaitwa Benwis, anatoka mahali kunaitwa Sipili, ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu tukifuata mambo ya usalama. Asante. Rais, nimefanya hivyo kwa minajili nisiende kwa pale kuwahutubia nijipate ni mimi na sakafu. Sasa nataka kushukuru na kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kuja hapa kwetu. Mimi siwezi kusema mengi, tumetembea na wewe tukiwa pale Senate, tulibaki tukisumbuliwa kwa sababu yako, na mimi nina furaha kwa sababu mambo ambayo tuliongea leo asubuhi kuhusu barabara zetu kutoka hapa Nanyuki kuelekea Rumuruti, kutoka Mutara mpaka kwa Kongo, hiyo barabara tuangalie, kutoka Naibo mpaka mahali kunaitwa Dodo, kutoka hapa Mirera mpaka mahali kunaitwa Mare huko. Hii barabara nyingine mimi sina shaka rohoni, kwa sababu waziri ambaye umepatia hilo jukumu ni seneta mwenzangu tuliyefanya kazi na yeye Kipchumba Murkomen, na najua ni mchapakazi na hiyo najua atafanya. Shida tulionayo hapa Laikipia, Rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi kila wakati mpaka huwa nauliza viongozi wetu wa kanisa. Nimekumbuka nikimuuliza Prophet Moneki pamoja na Waiguru na Maina, nikiuliza kwani sisi tunamwomba Mungu ambaye hasikii sisi watu wa Laikipia? Kwa sababu shida zilizoko Laikipia, Rais wa Kenya, ni kubwa sana. Kwa sababu ukizaliwa hapa Laikipia, usipouawa na majangili utauawa na wanyama wa porini. Usipouawa na njaa kama vile Sarah Ekolele alivyosema, utauawa na hawa majangili wanaokuja hapa kwetu Laikipia. Lakini kile ambacho nina furaha, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ni ya kwamba umemchagua mtu ambaye tulikuwa naye katika Senate, Kipchumba, mtu anayejulikana kama Profesa Kindiki, na yeye nina uhakika ataweza kushughulikia mambo ya usalama na kurudishia shukrani, kwa sababu tulipomuita hapa alikuja na akatuongezea askari wa NPR. Sasa tuko na NPR zaidi ya 460. Kwa hivyo tunasema asante. Jambo lingine ambalo mheshimiwa ningependa kusema, tauni hii yetu ya Nanyuki ya Nyahururu inaendelea kuongezeka. Zinapoongezeka, kile ambacho tunamuuliza gavana wetu, kile ambacho tungemuuliza ni housing ikuje hapa. Tutengenezee manyumba hii kila mahali tunasikia housing, na najua iko katika roho yako. Sisi tukiletewa housing hapa, wakati nyumba zinatengenezwa, Rais, tunaomba kitu kimoja, kwa sababu sisi ni mahasla. Kama ni dirisha na milango, haki ya Mungu, wacha itengenezwe na vijana wetu wa hapa hapa mtaani.
Kwa sababu najua wewe umeweka kipaumbele na sisi tuna imani hiyo utaweza kutufanyia. Rais, sitaki kuongea mengi kushinda hapo kwa sababu naweza kuongea mpaka ng'ombe kurudi kutoka malishoni. Kusudi ya mimi kuingia chama cha UDA, na nilimwambia Mheshimiwa Rigathi, ni ya kwamba UDA ilimaanisha unganisha daima. Amen. Hiyo ndio sababu yangu kuingia UDA. Na nilijua utashinda kuwa rais wa Kenya kwa sababu ulikuja hapa Laikipia mara 7 kama vile ilivyoandikwa katika Biblia. Ulikuja mara 7. Mara ya kwanza ukakuja hapa Nanyuki ukafanya harambee hawa wachungaji. Ukatoka hapa ukaenda kanisani Katoliki ukafanya harambee, ni mara ya pili. Ukatoka hapa ukaenda mahali kunaitwa Kiamariga ukafanya harambee, ni mara ya tatu. Ukatoka hapa ukaenda shule ya 91 ukafanya harambee, hiyo ni mara ya 4. Ukatoka hapo ukaenda shule ya Thiru ukafanya harambee, hiyo ni mara ya 5. Mara ya 6 ukaenda ukafanya harambee kanisa la Katoliki Rumuruti. Mara ya 7, na ndio maneno ikakwisha, ukaenda Sosian ukafanya harambee na tukajua kazi imekwisha. Sasa kwa unyenyekevu mwingi ningependa kukujulisha maseneta walioko hapa, na tuko na Seneta Karungo Thang'wa. Ndio huyu Karungo Thang'wa. Sasa kwa sababu niko na deputy speaker wetu Gathuri, Deputy Speaker Gathuri. Okay.
Samahani, ndio tusivunje protocol sana. Tumesahau jambo moja kwamba tuko na marafiki zetu kutoka bunge ya kitaifa, na sana sana tuko na rafiki yangu Ndindi Nyoro hapa, na ndiye tunapatia hii nafasi ili achukue, hata kama tumekuweka sana Your Excellency, huyu kijana ni shupavu sana. Tafadhali chukua nafasi usalimie watu ya Laikipia, na tafadhali introduce the rest of members of parliament kabla kinywa urudi uite Gathuri tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Festus Mwangi Kiunjuri, our clergy ambao wanatuongoza kiroho na ni wengi tukiongozwa na our bishops, His Excellency the President of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, together with our Deputy President Rigathi Gachagua, our Prime Chief Cabinet Secretary Mheshimiwa Mudavadi, pamoja na viongozi wote akiwemo gavana wetu wa hapa Laikipia na viongozi wa Laikipia na Akristo wenzangu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Mheshimiwa Kiunjuri kwa kunipa this opportunity, na ningetaka kabla ni introduce MPs, najua our moderator Reverend Muhia tunaweza kosa kukuambia kwa sababu sio wote tutaongea, but on behalf of all these leaders, let me tell you that you were sent by God to give us the sermon of today. It was a very timely sermon. Lakini unajua saa ingine na unisamehe sana moderator, saa ingine sisi wanasiasa bado tuko na majukumu yetu na weakness yetu, kwa sababu kuna kitu ulisema wakati, kuna pahali ulisema kama ulidanganya msichana utamuoa, ukasema kitu hapo, alafu ukasema turn to your neighbor, ask them whether they are conmen. Na sijui kwa nini ulifuatanisha hiyo maneno yote mbili pamoja, kwa sababu nyuma yangu kwenye nilikuwa nakaa iko kijana anaitwa Kiborek wa kule Mogotio, na ni kijana, alafu amekaa pamoja pia na kijana mwingine anaitwa John Paul Mwirigi. Mwirigi yako hapa. Hiyo maneno moderator ni kama ulitema mtu hapo, kwa sababu niliona wanaulizana nikaona kama watapigana ngumi. So I don't know who promised who and who did not do. Lakini nikakumbuka Mheshimiwa Kiunjuri alikuwa hapa na ni mũndũ wa thimo. Ndona ta kũmera kwĩrĩrwo ti kũheo. Rĩu nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ moderator. So before I say a thing for 1 minute, ningeuliza all my colleagues tusimame kwenye tuko. I'll introduce you from where you are kindly, kwa sababu rais wetu pia ako na majukumu mengi anaenda kutimiza. Ningetaka nianze pale, tuko na mheshimiwa wa Dagoretti South, my brother KJ Kiarie, mheshimiwa ambaye pia ni chairman wa ICT katika bunge yetu ya National Assembly. Thank you very much, KJ. Tuko pia na Mheshimiwa James Mwangi Gakuya ambaye ni mheshimiwa wa Embakasi North na pia ni chairman wetu wa trade, hata Hustler Fund iko chini yake. Hapa niko na kijana huyo nimesema, the culprit anaitwa Ruben Kiborek Kipng'o na ni mheshimiwa wa Mogotio kule Baringo. Niko na Mheshimiwa John Paul Mwirigi ambaye ni mheshimiwa wa Igembe South, na ndio huyo hiyo maneno nimesema, mtajua vile mtasema hapa. Tuko na mheshimiwa pia ambaye ni bishop.
Samuel Letapi, the clerics led.
Mabishops taifa pamoja na top government officials. Umeleta Council of Governors and the chair of Governor wa Kirinyaga. Leta sisi viongozi ambao wanasimamia bunge ya Senate na National Assembly. Hii mambo yote tumeongea na tukaafikiana. Hii ndio itafungua zile shida zote zimekuwa hapa Kenya, na tunakushukuru sababu ya kutuonyesha huo mwelekeo. Mimi ni mwaka wa 11 nikiwa bunge na sijawahi ona kikao kama hiki umefanya wiki hii. Kumbe ulikuwa na akili mingi huko nyuma, lakini ulikuwa umefinywa kidogo, ungetumia akili yako yote ile ulikuwa nayo. Kwa hivyo saa hii wewe tuongoze, tuko nyuma yako, hasa sisi ambao tumepewa nafasi ya uongozi katika Senate na National Assembly. I want to assure you, Your Excellency, we will never let you down. Even one minute. Hata ukituita saa 10 usiku, sisi tutakuwa hapo. We are very ready to help you move this country forward. Ya mwisho, nimesikia bishops wamesema sana vile Laikipia iko mzuri, gavana wapeleka vizuri, wanaenda sawasawa Laikipia. Nataka kuwapea tahadhari. Nataka mpee Meru miezi 3. Miezi 3 peke yake tu. Mnajua tuko na maneno Meru. Your Excellency, nakushukuru sababu umetupea mwelekeo through your able deputy president. Na hata leo kutoka hapa tunakimbia mkutano na MCA wote na wajumbe wa Meru. Na vile mambo tunaendelea tukiongea, Meru County mtakuwa mnaiangalia kwa view sasa in the next 3 months. Ya mwisho, moderator wangu, nikimalizia, kuna jambo ulisema na kuna mtu amenitumia message analalamika. Akasema hebu kama kuna mama ako karibu na wewe, labda kuna mtu amefinya mahali akaharibu mboma mahali. Nimeambiwa nikukumbushe hata wanaume wako hapa wengi pamoja pia wamehusika kwa njia moja ama ingine kufinya akina mama sababu ya kuwachukulia watu wengine kando kando. Kwa hivyo akina mama wamelalamika wakasema pia wanaume pia waangaliwe na waanze kutubu wale wanaleta hiyo shida. Kwa hivyo Rais, asante sana na Mungu abariki utawala wako na uongozi wako. Asante sana.
Mpigieni spika wetu makofi tena. Asante. Your Excellency, mimi sitaongea sana, nitafikisha hapo, lakini tu kama vile tulivyokuwa tumekubaliana ya kwamba kuna ndugu zetu wa hapa Rikie na ndugu zetu wa kutoka huko Maina Estate wangetaka hati miliki za mashamba, their title deeds, kwa sababu hawana title deed hawa watu, na kwa sababu wewe ukisema ni kusema na kutenda, kama vile ambavyo askofu wetu alivyotuambia. Mimi na hakika kuna ndugu zetu ambao wamekuwa wakisumbuliwa na wanyama, wanasema tu wapewe fidia, compensation, kwa sababu wamekuwa wakishambuliwa na wanyama, na najua hii itawezekana. Kwa unyenyekevu mwingi nataka kumuita the Deputy Governor of Laikipia County aje atuitie governor. Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana hapo, bariki asisate na mimi John Kenya. Asanteni sana.
The President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, Rigathi Gachagua, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, the clergy team present, all political leaders present, Wanalaikipia na Wakenya, hamjambo. God is good. Yangu ya kwanza ni kusema ni shukurani kwa Mungu for the good gift of life. Sisi wote tulivuka mwaka na leo twasema ni shukurani. Shukurani kwa kila mtu, na twasema may the great God atuendeleze hivyo. Yangu ya pili ni kuendeleza tu hapo the clergy amesema, abandon the unhappy memories and soldier on. Sisi hapa Laikipia, hata sisi tuko hapo. His Excellency President, si twajivunia kukuwa na wewe in terms of what you promise us, in terms of the bottom up model ambayo sisi wote saizi twajivunia. Tusema in terms of what you promise in terms of the affordable housing, ukasema maneno mingi about the healthcare, Ukasema maneno mingi ambayo tutatufanyia in terms of water, kila kitu twasema shukran. Sisi hongera kwako, twakuombea mema na gift of life iendelee kuwa kabisa na lot of wisdom kutulinda. The Deputy President, sisi twasema asanti because of the special concern you have in terms of security issues. Twasema asanti. To the Governor of Laikipia County, Governor Joshua Kahora Irungu, twasema asanti because of the passionate you have for the healthcare, maneno ya maji na kila kitu, twasema asanti. To all the leaders, sisi wote twasema asanti na tutaendelea tu kusema wahubiri waendelee kutuombea. In those few remarks, mimi Reuben Kamuri Ngatia, Deputy Governor wa Laikipia, naombea pia mema na with all of us will be able to go higher heights. In those few remarks, may I now invite His Excellency Governor Joshua Wakahora Irungu. Asante.
The President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, Njamba itũ ya rũrĩrĩ, Rigathi Gachagua, the Prime Cabinet Secretary, viongozi wote wale wako hapa, waheshimiwa wetu wabunge, wa senators, wa national government na county government, our bishops and the house of clergy, na washirika wale wote, wananchi wote, God is good and all the time. Happy New Year. Bwana asifiwe. Mimi rais, sitaki kuchukua muda mwingi. Yale yote viongozi hawa wameyasema ni yale leo asubuhi, hata jana tukikuwa na wewe kule tukakuelezea mengi, hata kwingine ukatuelekeza kwa mawaziri wale ulikuwa na wao, na leo asubuhi tena ukatuelekeza kwa our deputy president na ukasema ya kwamba yeye atushike mkono tupeleke kwa wizara, kwa waziri wa mabarabara, tupeleke kwa waziri wa mambo ya trade kwa sababu ya masoko, kamwambia tupeleke kwa waziri wa mashamba na ndio weze watu wa Maina, watu wa Likie waweze kutupata title deeds. Ukamwelezea atupeleke kwa waziri wetu wa maji. Na kwa hivyo hayo yote mimi sitaki kuyarudia kwa sababu yote haitakuwa na haja ya hiyo mkutano ya asubuhi ikiwa nami nitakuja kuyaelezea. Na kwa hivyo mimi ni kupiga muhuri ya kwamba hayo yote tulisemezana na ukatuelekeza, na kwa hivyo tunakushukuru hayo. Mimi nataka kuchukua hii nafasi ila tu kwa sababu tuko na serikali yetu ya county government, na ni muhimu nikujulishe na kuonyeshe na watambue wale wote tunafanya kazi na wao, na ndio nikimaliza hayo nitapatia chairperson wetu wa Council of Governor, naye nitampatia dakika moja na ndio aweze hata kualika the Prime Cabinet Secretary, alafu aweze kuelekeza hayo pengine. Na kwa hivyo wale wote tunafanya kazi na wao kuanzia mawaziri ya county government na chief officers wote wasimame tuweze kuwatambulisha kwa rais wetu mpendwa Dr. William Samoei Ruto. Wote wale tutafanya kazi na wao. Hiyo ndio ile team tunafanya kazi na wao, rais wetu, na ni watu kutoka kwa jamii zote, kutoka kwa jamii ya Kikuyu, ya Samburu, ya Masai, ya Pokot, ya Kalenjins, wote tuko na wao hapa tukiweza kufanyia watu wetu kazi. Si tuwapige makofi jameni? Asante, karibuni. Hawa tumeshikana wakati nielezewa na deputy president akaniambia kwamba gavana, rais amesema baada ya retreat atasoma kanisa kwako. Kwa hivyo unganisha watu wako, mtayarishe kanisa. Kwa hivyo nataka kuchukua hii nafasi kwa hii team ya the House of Clergy wakiongozwa na Bishop Maina, kwa sababu wao tulishikana pamoja na wao pamoja na County Commissioner, na ndio tukawezesha siku ya leo iweze kuwa vile iko. Na kwa hivyo nataka kuchukua hii nafasi on behalf and in front of the president kumwambia asanti, asanti, asanti. Na kwa sababu mambo mengine rais yanafanyika na labda mengine unaweza fikiria ni tu interdenominational service, lakini kuna mambo mengi yametokea.
Wakati niliambiwa nikaagizwa niweze kuwa na interdenominational service, one of the things that happened is the moment I started thinking about them and brought them together, hapo hapo tu kaona ya kwamba governor also requires a council of advisors from the clergy. And this is where I'll get my advisors of the council from the clergy, wale wanaweza kukuambia kwamba gavana, haya mambo haiendi mzuri, na kwa hivyo kuna yale tutakuwa tunasemesana na wao, na ndio tuweze kuelekeza hii county vile inaofaa. Mambo ya pili, mimi nami nataka kuchukua hii nafasi, Rais, kwanza kukushukuru sana kwa sababu tunafahamu ya kwamba kuna wengi viongozi mara nyingi wanaokoka wakati wa siasa, ndio wanasema praise God, nimeokoka na hayo mambo yote, lakini ile ishara umetuonyesha kama baba wa nchi yetu ni ya kwamba umeelekeza wengi, ile umefanya kila Sunday kwenda kwa kanisa. Kuna wengine wataokoka kwa sababu ya hiyo ishara, kama baba umewaelekeza waende kwa kanisa, hawangeweza kwenda kwa kanisa. And kama vile Biblia anasema ya kwamba fundisha mtoto ile njia inayofaa, ni kwa sababu hata kwa maisha yake huko nyuma hatatoka kwa hiyo njia mzuri. So tunakushukuru sana kwa sababu umefundisha wengi, na kwa mashauri yako, kwa ushauri wako, mimi nataka kukuripotia siku ya leo ya kwamba when you are doing the campaign, kuna mambo ulituelekeza na ukatushauri na ukatuadvise ya kwamba gavana, kila mahali nikienda tunasikia kwamba madaktari wamefutwa, watu wameumia, na kwa hivyo kitu kimoja ulituelekeza ni ya kwamba wewe gavana, wewe kijana, wewe mgwana, ukichukua kiti, kwa sababu nimesikia ya kwamba utachaguliwa pamoja na watu wako, tafadhali hakikisha madaktari wamerudishwa. Rais wetu, nataka kukujulisha kwamba wale madaktari wote walikuwa wamefutwa, turudisha kazi na anatufanyia kazi leo hii. Kwa hiyo tunakushukuru kwa sababu ya mashauri yako, na kuna mambo mengi kupitia ule ushauri wako tumeendelea na kufanya, na mimi kama gavana wa hii county, kama mtumishi wa hii county, mimi si wa kuwatetea hawa. Mimi kazi yangu ni unielekeze, unielezee, fanya haya, yale yote utayafanya, yale yote utanielekeza niyafanye, kwa sababu ni kupitia kwako umenipatia pesa ile ya kufanyia hawa kazi, nitayafanya kulingana na vile wewe utakuwa unanielekeza, na tena kupitia yale mambo tayari tukipitia county tukafanya mambo ya economic forums, kuna mengi yalitokea. Kuna yale ulikuwa unasema wewe gavana, hiyo ni yako jibu, hii ni yako gavana jibu. Na kati ya hayo yote mambo ya masoko tutafanya pamoja, mambo ya hii stadium, langu tu ni kukuomba ya kwamba umeona tuko na stadium kubwa hapa. We are humbly requesting you, tukikushukuru kwa sababu ya siku ya leo, we are also praying and tunakuomba ya kwamba kati ya hizi sherehe za national, tafadhali tuletee moja hapa, na ndio itaweza hata kuongezea mambo mengine, na najua kwamba kuna maendeleo mengi itafanyika. Tunataka kushukuru tena kwa sababu ya vile umefanya retreat ikakuja hapa. Tunataka kukwambia life has not remained the same again, kwa sababu wengi wale wote, kwa sababu nilikuomba ya kwamba uashirie kidogo ma CSs na wale viongozi muashirie kidogo wakuje huku town, na najua kwamba kuna watu wamepata uga kupitia ya wale wote walikuja. Kwa hivyo tunakuomba uendelee na kukuja hapa, kuwa na sherehe kubwa hapa, na najua kwamba watu wa Laikipia wataendelea na kufaidika. Na kwa hayo mimi nataka kusema ya kwamba hata kuna mambo mengine kupitia kwako tumeona. Mawaziri wako kama vile umewaelekeza, tumeona tumetembelewa hapa na CS wetu wa Interior amekuja, tumetembelewa hata na waziri wa Lands naye amekuja hapa, na kuna mawaziri wengine hata tumekubaliana na wao watakuja kututembelea na tuweze kushauri na kufanya na kutatua zile shida watu wetu wa Laikipia County wapo nazo. Na kwa hivyo mimi sitaki kuongezea mengi kwa sababu tayari umetuelekeza kwa mahali tutaenda kupata ule usaidizi wale wote tumeelezewa hapa, na kwa hivyo sisi tunashukuru na tunasema as a county of Laikipia that tunashukuru.
Hata wale umetuteulia kama ma PSs tunasema asante. Na kwanza wale umetupatia, kwanza kutupatia PS wa defense, umejua kwamba hapa tuko na shida ya security, kwa hivyo tunakushukuru. Tena ukatupatia yule wa PS wa wildlife, ni kwa sababu hata mambo ya conflict na compensation ya wildlife iko hapa shida kubwa, na kwa hivyo tunakushukuru kwa sababu ya hayo, na tunajua kwamba hata zile zingine zimebaki bado tutashauriana, na najua kwamba tutaendelea na kufaidika kama watu wa Laikipia County yetu. Kama ile tu tutakuahidia ni ya kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja na wewe na mimi kama mtumishi wako na kijana yako hapa na jeshi yako hapa hapa mashinani. Yale yote uliahidia watu wa Laikipia, tashikana na tufuatilia kwamba tumeyafanya, tumeyatekeleza, kwa sababu umeniwezesha na njia ya kutupatia zile funds zile umetupatia ya devolved function. Kwa hivyo na kwa hayo, Mungu akubariki. Sisi tutaendelea na kukuombea. May God's grace and favor be upon you as you continue serving the great people of Kenya and specifically Laikipia County. Na kwa hayo na kwa heshima kubwa nataka kutambua, unajua mimi kwa council ni lazima ndio chair kwa ananiona niseme jambo nitetee watu wa Laikipia, ni lazima nimheshimu Anne Waiguru, and nataka kukukaribisha ndio uweze kusema na hawa watu na tena utukaribishie the Prime Cabinet Secretary na ndio aweze kuelekeza hayo mengine. Si tumkaribishe na makofi. Asante, karibu sana. Asante.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary, Your Excellency Musalia Mudavadi, Governor Joshua Irungu, Your Excellency Governor of Laikipia, senators, members of parliament, all the leaders who are here, and the clergy, good afternoon. I know the time is gone. Mine was to accompany His Excellency the President in the first service of Thanksgiving and to thank him for giving us the opportunity to accompany him. We were here in Laikipia to work together with his executive to come up with a plan. I only have one thing to say, Your Excellency. One is to thank you for the standard that you have set in this country. It is going to be a new country. Leo nikikuja hapa asubuhi, nimepita mawaziri wako na ma PS wamekaa kwa groups na notebooks, wanafanya work plans very seriously before you come back at 2. And I'm sure there are very many of them who are thanking God umechelewa kidogo, kwa sababu niliona homework haikukuwa imekwisha. Jana usiku tukienda kulala, tukimalizana na mikutano kama saa 4:30, tuliwawacha bado mko kwa boardrooms mnafanya kazi. Wakenya wangejua kazi ambayo imeendelea wiki hii ya kupanga Kenya yetu kuenda mbele, mungekuwa kila siku mnashukuru Mungu kwa sababu ya kusikia maombi yetu kama Wakenya. So I won't say much, niseme sisi kama baraza la magavana tumesema tutafanya kazi na serikali yako. Sisi hatutakuwa na maneno ya vita ama press conferences ama kupiga makelele. Sisi tumeamua ya kwamba tutashirikiana na serikali yako. Umetuagiza vile tutafanya, and we are going to ensure we work in partnership to serve the people of Kenya. Let me thank the people of Laikipia for choosing Governor Joshua Irungu. Mulichagua vizuri na sitaongea sana, lakini tunasema kwa Kikuyu mundu mugi ndarĩ kĩ ndarĩ muhere wa ũhoro. A wise person needs not to be told. I know and I foresee, na tumekuwa tukiongea katika baraza la magavana na vile tunataka kushirikiana, tunajua maendeleo itakuja Laikipia. Your Excellency, ni kushukuru. Siwezi kaa chini kwa sababu kuna jambo Limetajwa hapa na seneta wa kutoka kaunti jirani ya Meru. Nikushukuru sana Your Excellency kwa sababu ingekuwa sio wewe, mimi najua dada yangu angezama. Lakini nikushukuru sana kwa sababu tulikulilia na tukasema sisi tutashirikiana kama magavana wote. Kila mtu najua alikuwa anakutumia message, sio tu magavana kina mama, kwa sababu tulikuwa tunajua hata tukianza vita miezi 4 ya serikali itakuwa precedent mbaya sana kwa nchi na tunaweza kuwa tunavuta nchi nyuma. Tumesikia Bwana Seneta na Deputy Speaker ya kwamba nyinyi mumeanza kazi ya kurekebisha maneno ya kule, na tunashukuru sana. Tunasema a little patience, sio kila mtu anakuanga the same. A little patience. Na sisi pia tutashirikiana na nyinyi. Umesema miezi 3 tutawaona kwa Viusasa. Mimi nikasikia tumbo maji tena, kwa sababu tena Viusasa sijui kama itakuwa comedy ama hiyo Viusasa itakuwa another tragedy. Mimi nataka kukuomba Viusasa ikuwe yani ni kama example ya kaunti zile zingine, si ndio? Ikuwe kama kaunti zile zingine, kuwa a county of peace, ikuwe ndio best na ndio ikuwe standard. Na nashukuru sana that Meru County will now be an example to the rest of us. We are looking forward as a Council of Governors. I thank you. I thank the clergy for hosting us, for the prayers, and Reverend, that sermon ni yetu sisi wote. Sisi katika siasa tulipitia maneno na hapo kwana kwa matusi, especially tukiwa kina mama, inaendanga a little bit overboard. Na ni vigumu sana ukikutana na mtu umsalimie ati huyu mtu ndio aliniambia vile alikuwa amesema. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa hiyo sermon, na tunaomba we will be good examples to the people of Kenya and we will serve the people of Kenya with diligence. With those very many remarks, I would like to take this opportunity to invite the Prime Cabinet Secretary akuja waongeleshe. Asanteni.
Your Excellency, the President, the Deputy President, Mheshimiwa Rigathi, Governor, leadership that is here, the clergy and the congregation. Happy New Year. Yangu yatakuwa mafupi sana because the sermon today was extremely powerful. It spoke to the nation and Mr. Speaker, wa leo, I will not attempt to say anything more because I'll be diluting the statement that you made. It was very powerful. Tunakushukuru kabisa na tumefurahi kwamba tumeanza mwaka na neno ambalo ni la muhimu sana kwa taifa letu. Jambo la pili ni kusema tu kwamba sisi tuna jukumu la kusaidia taifa letu kwa kupiga kazi ama kuchapa kazi, na kiongozi wetu ni Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto akiandamana na Rigathi, na sisi ni kusukuma gurudumu la kazi. Kwa hivyo sitasema mengi sana. We should not attempt to hijack this very good day and this very good sermon. Kwa hivyo, ndugu Deputy President, njoo mbele umwalike Rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante.
Rais wetu Mheshimiwa Daktari William Ruto, baba wetu maaskofu na wachungaji wetu, Prime Cabinet Secretary, gavana wetu wa Kahora, wabunge, wale wote ambayo wamekuja katika hii ibada ya shukurani
God is good and all the time. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nisalimieni hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Andũ a Laikipia mũrĩ o kuo? Mũrĩ o kuo andũ aitũ? Nĩ mwakena nĩ kuona njamba ĩno itũ? Ĩno ĩtagwo William Ruto. Nĩ inyuĩ mũramĩthurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio? Ona mwageria kũringĩrĩrio ũrĩa ũngĩ mũkiuga aca, mũkiuga mũkwenda ũyũ, ona akĩrumagwo akĩigagĩrwo igenyo, mũkiuga nĩwe mũkwenda. Tumekuja hapa ibada ya shukrani. Makasisi wetu Rais William Ruto na sisi tulisaidiwa na Mwenyezi Mungu. Yale majaribio tulipitia, yale moderator umesema tusahau, tuachane naye na tumekubali. Yale mawe ilikuwa imewekwa kwa njia yetu, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu hatungekuwa hapa. Na kwa hivyo, Your Excellency, tunakushukuru. Tumepiga kura siku mingi. Hii kura rais nimekupigia mimi ni ya 7 ya rais. Na miaka yote tumepiga kura, tukimaliza wanaenda Nairobi, hakuna mtu mwingine amerudi hapa kusema asante. Na wewe tangu uchaguliwe tumetembea kila pahali na umesema tutafika kwa kila kaunti kurudishia Mwenyezi Mungu shukrani na pia kushukuru wale walitupigia kura. Na kwa hivyo watu ya Laikipia, kwa niaba ya rais wetu na mimi mwenyewe na timu yetu, tunasema asante. Makasisi wetu tunashukuru nyinyi kwa maombi. Mlikuja pale Karen kwa aliyekuwa deputy president, mumefika pale kwangu nyumbani tukiwa na shida mingi, tukiwa na machozi, tukiwa tumesukumwa kwa kona, tumeumizwa, tumeangaishwa, mkatushikilia kwa maombi. Makasisi wetu nasema asante. Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ? Marĩa mwatwĩkire wega. Twĩna njamba ĩno ma twarĩ handũ haceke. Twarĩ handũ haceke ma. Twatindĩkĩtwo tũgakinya mũico ma. Ma Ngai agĩtũiguĩra tha na inyuĩ mũgĩtĩkĩra. Andũ a nyũmba itũ kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. O rĩngĩ ndĩ gũkũ mũhuro wa kĩrĩma, andũ a nyũmba itũ, Ngai witũ amwĩke wega, amũrathime, mũrorĩma gũkumia, amwararĩmĩrie mĩhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, aturĩrie mbura ya kĩrathimo. O rĩngĩ andũ a nyũmba itũ, handũ ha William Ruto naniĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Mheshimiwa Rais, wa watu wa Laikipia wanakupenda, na uliponipatia kiti ya running mate tukakubaliana na wewe, mimi nilale hapa kwa mlima nichunge ile iko kwa mkono, kwa sababu nilikuambia rais, kwa kwetu kuna msemo unasema watho wa hiti wa mugwanja uga kindu gĩkĩendia. Mimi nikamwambia huyu rais, ile imepatikana, wacha kwanza nichunge, wewe uende utafute ile iko nje ulete tuunganishe. Ndio mimi nikalala hapa kwa mlima. Nikitoka kidogo naenda Rift Valley, kwa sababu hiyo pia ilikuwa mkononi. Ile na hii yetu ilikuwa mkononi. Hawa watu ya Laikipia, rais, nilipokuja hapa kukuombea kura, waniambia wachana na hiyo. Hiyo tulimaliza kitambo. Letea Jaguar atuimbie, atufurahishe. Mambo ya William Ruto tulimaliza kitambo. Na Mheshimiwa Rais, yale mambo uliahidi hapa na ukanituma, leo tumekuwa na mkutano na viongozi na hayo maneno umesema itatimia. Oe gavana na mwangũithia hanini na ndiũkĩanĩrĩra rĩu mwagĩtahia ndeto ciothe Mauguo ũrĩa wothe mũthamaki etĩkĩrire agũkiuga atĩa rũgama akuga atĩa rĩu mwagĩtahia mũthamaki ndeto. No nĩ njũĩ hao viongozi wa Excellency hawana makosa. Unajua lazima wajipigie debe wamekuambia kwa sababu ya mambo ya mbele. Kaa chini gavana. Kwa hivyo tumekuwa na mkutano mzuri na rais mwenyewe, hata kama viongozi wameruka mbele ya drama kidogo, lakini atasema yale ambayo tulikuwa tumekubaliana. Kwa hivyo mimi au makasisi wetu wameomba wakuje Ikulu pale Nairobi. Viongozi hakuna haja sisi kuenda Nairobi, tuko na ikulu yetu hapa ya Sagana. Ama mnataka waende Nairobi? Si tuko na ikulu yetu hapa? Sisi tunapanga kukaribisha huyo kiongozi wetu kwa mlima, homecoming yake kwa Mount Kenya, kwa sababu there is a traditional way, the way we receive our kings. And we shall receive you as a king because you are one. Na safari itaanza Githurai, tukuje Ruiru, Juja, tukifika River Chania hapo tusimame kwanza tufanye maombi. Ndingirera kwa itirokera Chania ate ikorwo na kuria na irokire ka itiroka. Na hiyo msafara tutaipanga, itapangika. Tukuje mpaka Kenol, tuingie hapo Maragwa, Murang'a, Sagana, Kagio, Kutus, Kerugoya, Kagumo, Kiangai, Karatina, Nyeri, Chaka mpaka State Lodge Sagana. Alafu hapo ndio sisi tutafanya ibada ya Thanksgiving katika watu ya mlima, na baadaye tutafanya mkutano ya viongozi ya Sagana 1, tuongee mambo ya maendeleo, mambo ya kahawa, majani chai, maziwa, viazi, mambo ya maji, mambo ya barabara. Tuongee na huyu kiongozi wetu ambaye tumejichagulia bila kushurutishwa na mtu yeyote. Hauna hela, hauna hela. Mhubiri, umeongea mzuri na nimefurahi sana. Ni kama hii sermon ulipangia mimi na president na tumekubali. Umetuambia we abandon those difficult things and move on, si ndio? Lakini moja umesema tufanye, nimeona tuko na shida kidogo, labda tutakuja first na president tuambie what to do, because amesema tusikuwe watu ya kuchelewa kwenda nyumbani. Mimi na president, ukweli sisi ni watu ya kuchelewa, lakini sisi hatuchelewi tukikunywa pombe ama tukicheza kamari ama tukiwa kasino. Tunachelewa tukipanga Kenya. Tangu tuingie hapa siku ya Alhamisi, huyu rais wetu na ni rais wa Kenya amefanya jambo ambayo haijaonekana katika historia ya Kenya, kupanga kazi. Mawaziri wako pale, rais saa 12 ameamuka ako pale mpaka usiku. Jana tumefunga saa 6. Hii Kenya iko na kazi mingi sana ya kufanywa, moderator. Sasa tukifuata hiyo umesema president na mimi tusichelewe, hii Kenya itakwama. Kwa hivyo tukubalie, tukuje vestry, utuambie, utupatie kama 6 months, Kenya ikinyoroka tuanze kwenda nyumbani mapema. Na mimi nataka kuconfirm kwa watu hawa ya Laikipia na Kenya nzima, rais ameita ma ministers pale, ma PSs, magavana, bunge, senate. Mimi nataka kuambia nyinyi, rais amepanga kazi na imepangika, na mtaona matunda yake. Na mimi president, I want to encourage you, ujipangie kazi yako. Na gavana umwambie rais kikwetu, umtafsirie, mimi najua naelewa Kikuyu. Muthamaki wira no mwene. Neguo wira no kĩ? Hii kazi yako rais usiwachie mtu, utakwama. Ile serikali imeondoka ilikwama kwa sababu kulikosa mtu ya kupanga kazi. Umewachia wengine wakuangalilie. Wamekuwa watu ya kiburi, watu ya kutukana watu, watu ya kukemea wengine, kazi ikakwama. Rais, na kuomba vile umeanza, panga kazi yako, kwa sababu wewe ndio uko na contract na watu ya Kenya, na ni mimi na wewe peke yake tutakuwa pale kwa debe tukijibu watu ya Kenya.
Hao mawaziri wote na watu wengine umeteua hawatakuwa pale, sisi tutakuwa pale tukijibu wa Kenya. Kwa hivyo rais, vile umeanza, upange hii kazi, upange wewe mwenyewe, uifuatilie vile unafuatilia wewe mwenyewe, ndio wafanyikazi wale umepea kazi wasikuangushe. Na ukiendelea vile umefanya rais, utafaulu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana, na hiyo vitu umetupea Mwangi wa Kiunjuri ĩthũire mũmĩarĩrĩri nĩtũhetwo indo tigai kwanĩrĩra tũtigũkĩaga ingĩ tigai kwanĩrĩra mũno iria tũhetwo nĩ tũcoketie ngatho no mwanĩrĩra mũno andũ nĩ makũigua nĩ mũraigua president aratwarĩte igoti-inĩ atĩ nĩ atũhete itĩ nyingĩ ũguo ke tũheo kahora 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 ũguo ũguo hau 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 nĩ wega nĩ wega hau tondũ mũndũ agethaga kũrĩa kĩndĩ atĩa unavuna pahali umepanda. Sisi tulijipanga na Rais William Ruto, tukiambiwa tuachane na yeye, tukasema hapana. Huyu kijana alikuwa anauza kuku, tukipima tunaona huyu ndiye atamaliza safari, wacha tujipange na yeye. Na ndio nimefurahi huyu Mheshimiwa Sarah Korere amefika pale asubuhi, amesema rais amkubali na rais amemkubali. Pigieni makofi. Amelia, alikuwa ametishwa kwenda huko kuzimia. Wewe hapana ogopa. Kama sisi hatukuwa tunaogopa, mbona wewe unaogopa? Siku nyingine usikubali kutishwa na hiyo watu. Lakini rais amekukubali, si rais amefanya vizuri? Tufanye kazi na yeye. Na tunataka kuuliza wale wote ambayo walikuwa wamepotea huko kwa Azimio, wametishwa ati watafungwa, sijui watafanywa nini. Sisi na tulitishwa, situko hapa. Gatutire haha. Ithuĩ matianyitaga Friday, makandekia Monday. Rĩu rĩ, thigari iria cianyitaga ĩ, nĩcio cinyumagaragia. Kwĩ Ngai matu-inĩ kana gũtirĩ? Eh? Kwĩ Ngai matu-inĩ kana gũtirĩ? Mimi niliwaambia hiyo watu walikuwa wanatisha huyu rais na sisi. Mungu hakuli ugali, tena halali Kayole, anakaa mbinguni na Mungu akatuonekania. Sasa sisi ndio tumesimama hapa, Mungu ametusaidia kupitia kwenu. Kwa hivyo andũ a Laikipia nĩtwacokia ngatho, thiĩi na mbere na kũhoera mũthuri ũyũ, tuendelee kumwombea rais. Tumekuta Kenya ikiwa na shida. Hata mimi umeona juzi nimeenda pale kwa Mlima Kenya saa 11, mliniona nikamwombea huyu rais wetu, kwa sababu tunaomba Mungu ampatie hekima, ampatie ujasiri, kwa sababu shida za Kenya ni nyingi na anahitaji maombi, na kuomba muendelee kumwombea. Na kwa hayo mengi sana, tusimame kwa heshima tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Haya, tafadhali tuketi chini. Asanteni sana, thank you very much. Asanteni, asante Bwana Riggy G na viongozi wale wengine wote, viongozi wetu, maaskofu, makasisi, wachungaji, ndugu wananchi wa Laikipia, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi tuone. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hey, hey. Kweli mmekuja na kukuja. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu na pia niwashukuru viongozi wetu wa kanisa na viongozi wa Laikipia kwa kupanga ili leo tufike hapa. Wakati tuliamua ya kwamba tutakuwa na mkutano hapa wa serikali, tukaomba ya kwamba tuweze kupata nafasi ya ibada ya shukurani kwa Mungu na kwenu kama wananchi wa hapa Laikipia kwa mambo Mungu alituwezesha mwaka uliopita. Asanteni sana kwa kukubali na asanteni sana kwa kuja. Nataka nimshukuru gavana wenu na wabunge na seneta wenu na ma MCAs wetu hawa kwa kupanga, na zaidi kwa kamati ya maaskofu na viongozi wa dini kwa kushughulika na sisi ili tuweze kupata mkutano huu. Asanteni sana. Watu wa Laikipia, tumefika hapa leo, muhimu zaidi kumshukuru Mungu na kuwashukuru ninyi watu wa Laikipia kwa sababu tulikuja hapa mara nyingi tukaomba kura zenu, tukazungumza pamoja na nyinyi, tukawa na makubaliano, ninyi mkawa ni watu waaminifu na waungwana. Yale tulikubaliana na nyinyi, mlitupatia kura zenu, tumerudi hapa kusema asante sana. Kwa niaba yangu, naibu wangu huyu Kanda wa Wera, seneta, gavana, wabunge na ma MCA, kwa niaba yao wote narudia kusema asante sana. Na kwa sababu mmetimiza sehemu yenu, nataka pia niwahakikishie ya kwamba sehemu yetu kama viongozi, Mungu atatujalia, tutafanya bidii ili tuweze kutimiza sehemu yetu. Nataka niwashukuru viongozi wetu wa kanisa vile walivyosema, sisi na wao tuko na safari, tumetoka na safari mrefu. Wamenitembelea kule Karen, nimetembea hapa Laikipia, tumefanya kazi pamoja na nyinyi. Nimekuja hapa wakati wa mambo ya barabara zenu, nimekuja hapa wakati ya mambo yale mengine ya mashule na masomo na mambo mengine mengi, na nakubaliana na nyinyi ya kwamba we've had a relationship, na mimi nataka niwashukuru sana kwa kutuombea, kuombea taifa letu na kutusaidia katika mambo ya uongozi wa taifa letu la Kenya. Mliniuliza na ni kweli vile kiongozi hapa alivyosema ya kwamba tujenge hapa Laikipia altar na mahali ambapo wale wanao tusaidia na neno la Mungu tuwe na Bible school hapa Laikipia, na nilikubali. Kwa hivyo nataka ndugu yangu governor upangane na hawa wahubiri, mtafute ardhi ndio tukuje tutimize wajibu huo. Ningependa pia kuwaambia ya kwamba nitawapatia nafasi. Wakati nilisikia ya kwamba mngependa tuwe na mkutano baada ya hii maombi, niliona mnataka kuninyima nafasi ya kuwakaribisha kule Ikulu. Ndio nikasema hapana, hawa watu lazima niwapangie wakuje Ikulu ndio tuongee vizuri. So naomba ya kwamba Bwana Irungu, wakati hawa viongozi watakuja kule, uwe umepanga mambo ya ardhi ndio tukuje tumalize hiyo kazi ya kujenga hiyo prayer center wameuliza. Pia mimi nataka niwaeleze ya kwamba mahali pale mlikuwa mnakuja pale Karen, pale wakati mlikuja wakati ule kulikuwa na intercessor, lakini sasa Mungu amepainua mahali pale, sasa tuko na pastor anaitwa Pastor Dorcas Rigathi. So mkipata nafasi msichelewe pia kwenda pale, kwa sababu Mungu amepainua kutoka intercessor, sasa iko pastor. Vile vile Wakati moderator Muya alikuwa anatusemea neno la Mungu, na nimefarijika sana na nimeelimika sana na nimebarikiwa sana vile viongozi wenzangu walivyosema kwa yale mahubiri ni alikuwa na sisi katika mipango tulikuwa tumepanga ya serikali ambayo tulikuja hapa Laikipia. Umesema pale ya kwamba wale watu waliolipwa mahari, kuna wengine wamelipwa mahari. Mimi sikukuwa katika hiyo kiwango, nilikuwa katika ile kiwango ya watu ya kulipa. Mwaka uliopita nililipa mahari, na mimi nataka niwashukuru watu wa Laikipia kwa sababu ninyi mmepatia kijana wangu bibi. So last year in January tulikuja hapa Laikipia tukalipa mahari, na sasa tumebarikiwa. Sasa mimi nimepata mjukuu wa kutoka na huku Laikipia. Unaona vile mambo inaendelea. So pengine hii hata kukuja mapema mapema hapa Laikipia, pengine ni hiyo maneno mengine sijui. So asanteni sana watu wa Laikipia. Wakati Bishop ama Moderator alivyosema hivyo, akanikumbusha nisisahau kuwaambia watu wa Laikipia asante sana kwa kunipa msichana wenu. Sasa tumebarikiwa na tunaendelea mbele. Na mimi nasikia huku kwenu mahari inalipwa kila siku. Ikijaribu kwenda chini unaulizwa tena alo. So nitaendelea kuja kuja ndio nimalize hiyo kazi. Kwa hivyo mkiniona anytime hapa msisahau, kabla sijaenda mnasema sasa mambo iko namna gani? So asanteni sana. Mungu ametujalia, nataka niwashukuru tena. Leo tumeketi chini na viongozi wenu wa hapa Laikipia vile wenyewe wamesema. Tumeongea mambo yenu ya maendeleo ya hapa Laikipia. Uzuri ni kwamba mimi si mgeni. Mambo mengi ya hapa Laikipia naelewa, na tumekubaliana na viongozi wenu hawa. Mambo ya mabarabara tumekubaliana. Kuna yale tutaanza hivi karibuni, kuna yale tutafanya hapo katikati, lakini barabara zote tumekubaliana na tutahakikisha kwamba tunayatekeleza. Zaidi ni ile barabara ya kwenda Ngenia pale. Hiyo barabara tumesema sana, hiyo barabara lazima tufanye na tutafanya karibuni, na hizi zingine zote. Na pia tunakubaliana lazima tuwaunganishie hii barabara ya kutoka hapa Nanyuki kwenda pale Rumuruti, ndio muweze kuendelea na kazi zenu. Tumekubaliana pia mambo ya maji, kwa sababu maji ni ya muhimu, na katika mpango wetu wa serikali ya Kenya tumekubaliana mambo ya maji ni mambo ya muhimu. Mmesikia vile tumetangaza jana, tumezungumzia kwa kirefu, tumeongea hata pamoja na magovernors wetu, tumeongea pamoja na viongozi wale waliotutembelea kutoka bunge na Senate, vile tutakuwa na hiyo mpango ya maji. Tuko na damu ya Rumuruti, tuko na damu ya Pesi ya upande ile ingine itaunganisha kule Nyandarua na hapa Laikipia. Tuko na damu ya hapa Nanyuki, Kahurura ilikuwa inaitwa Wimiririe siku ingine, hiyo tutapanga pamoja. Na tuko na zile dams ndogo ndogo ambazo vile vile tumekubaliana na viongozi wenu kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba mko na maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo yenu na.
Na vile vile maji ya kupanga mambo ya irrigation, ndio tuweze kuzalisha chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana pamoja na hawa viongozi na nimemwambia gavana wetu hapa mambo ya affordable housing, apange shamba hapa Nanyuki, apange shamba kule Nyahururu, apange shamba kule Rumuruti, ndio tuweze kuwa na mpango wa low cost housing. Na tayari tuko na watu wa kujenga hizo manyumba, tunataka mtupatie ardhi, ndio pia tuwapange vijana wetu katika hiyo mpango yote. Hatutaleta vijana kutoka mahali pengine, mafundi na wale wengine wote watapatikana hapa Laikipia. Tumekubaliana vile vile, kwa sababu tulitoa ahadi zetu, mambo ya soko. Hamuna soko ya kutosha ya kisasa hapa Nanyuki na watu ni wengi, vile vile kule Nyahururu na baadaye kule Rumuruti. Nimekubaliana na gavana na nimemwambia ataongea na nani ndio tuweze kuwapangia hiyo mambo yenu, wale wanaofanya biashara waweze kupata mahali pazuri pa kuendesha biashara. Hii stadium yenu tutawajengea. Tayari iko katika mipango yetu. Waziri Ababu Namwamba pamoja na wizara hiyo wako na strategic plan. Tumewaeleza zile stadia ambazo zitaanza, zile zitafuata na zile zitakuwa baadaye. So we already have a plan for the construction of this stadium na iko katika awamu ya kwanza katika hiyo mpango. Tumekubaliana vile vile, kwa sababu wakati nilituma Deputy President hapa tukaongea mambo ya usalama, na tumeshatuma tayari Profesa Kindiki. Tumekubaliana ya kwamba tutaongeza wale National Police Reserve 360, wengine wataungana na nyinyi in the next few months. Tuhakikishe ya kwamba tunadhibiti mambo ya usalama, na vile vile tumekubaliana ya kwamba mbali na kuwa na National Police Reserve, wale ranchers wote wa hapa tutaketi chini na wao pia, tupangane na wao, kila rancher afanye fencing ya shamba yake, na vile vile kwa sababu mambo ya wildlife inasumbua wananchi saa zingine, tunataka vile vile kama serikali, vile tulijenga ua ama fence ile nilikuja kufungua pale, inaitwa Gatundi ama inaitwa nini, tupange na watu wa Kenya Wildlife Service mahali tunahitaji ua tuweke ua, ndio tuweze kuzuia wanyama wasiwe wanaharibu mimea yenu na kuumiza wananchi. Haya mambo yote tumeketi chini na hawa viongozi wenu na tumekubaliana na tutakuwa na taratibu, na nimemuuliza Deputy President apange hiyo maneno, atafu atanijulisha, kwa sababu kuna vile tumepanga utaratibu ya vile tutafanya hiyo kazi. Nitatumana baada ya mwezi ujao Deputy President atakuja hapa kutoa hati miliki za hapa Likia na zile za kule Maina. He will be coming here in the month of March, kwa sababu tumeweka kasi hiyo mambo ya kutoa title deeds, wakati tunatoa title deeds zingine za sehemu tofauti tofauti za taifa letu la Kenya. Nataka niwashukuru pia kwa kutukaribisha hapa Laikipia. Tulisema ya kwamba tunaanzia Laikipia kupanga kazi ya Kenya, and you have been very good hosts. Tumekuwa hapa na mkutano ya mawaziri, makatibu, magavana, maseneta, wabunge, na nawashukuru sana kwa sababu hapa Laikipia inaonekana kuna mambo mazuri. Ile kazi yote tulikuwa tunataka ifanyike imepangika vizuri.
Na kwa sababu tumeanza hapa kwenu, mimi naamini ya kwamba hata ile kazi tutaanza ya Kenya, tutaanza na Laikipia vile vile. Poleni kidogo, tulikuwa tukuja hapa na mawaziri na makatibu, lakini vile mlisikia hiyo kazi haijakamilika, na ndio tulipanga ibada kidogo ifanyike kule, ndio waendelee na hiyo kazi. Tukuje hapa alafu turudi huko tena mpaka hiyo kazi ikae chonjo, ndio tuweze kuondoka hapa kazi hiyo ikiwa iko sawa sawa. So nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba hiyo kazi mumetupatia. Kuna msemo wa Kiswahili inasema kuna mtu amepata kazi na kuna kazi imepata mtu. Hivi karibuni mtajionea ni ipi. Yeah? So tutapangana pamoja na nyinyi na tutahakikisha ya kwamba hiyo kazi inaenda sambamba na vile tulikubaliana na nyinyi na wananchi wa taifa letu la Kenya. Nakubaliana na mambo ya Moderator Muya mwisho katika mahali alitusomea Isaia 43 mstari wa 18 na 19 ambaye imetuambia remember not the things of the past, si ndio? Neither yale mambo yamepita. 19 inasema I will do a new thing. I will create a path where there is none and even rivers in the desert. So umetuzungumzia vizuri na tunaamini ya kwamba Mungu anaenda kufanya kitu kipya katika taifa letu la Kenya. Atatutengenezea barabara mahali hakuna barabara na hata mito katika jangwani. God is going to do a new thing in our country. Umenipatia maneno Moderator Muya ya kwenda kufunga naye ile mkutano ambaye tuko naye. Hiyo ni maneno ya muhimu sana. So nakushukuru na washukuru nyote maaskofu mlio tukaribisha hapa, na msijali. Unajua Mwangi amesema mumeongea maneno ya yenye si tungeongea kama wanasiasa, lakini mumejifunza kutoka kwetu, kwa sababu hata na sisi, si mnaona hata mimi nasema mambo ya Biblia. Sasa kama sisi wanasiasa tumesema mambo ya Biblia, hata nyinyi mmesema wacha tuseme hii ya barabara pia ndio iweze kwenda So tunaendelea tu namna hiyo. So nawashukuru sana na viongozi wote. Mimi nataka niwahakikishie viongozi wote wa hapa Laikipia kutoka my friends the MCAs, wabunge, senator wenu, governor wenu, tutafanya kazi pamoja na nyinyi, tutashirikiana pamoja na nyinyi. Sisi tunapanga hii kazi hapa na tutapangana vizuri. Kuna kazi hii ya raia na wananchi ya kupanga mambo ya wananchi huku, Rigathi atanisaidia kufanya hiyo kazi. Ile ya bunge huko, ndugu yangu Musalia tumekubaliana yeye ndiye atatupangia mambo ya bunge, na wabunge hao kina Ndindi Nyoro ndio watakuwa wanatujibia maswali huko, kututafutia budget, kupanga hiyo maneno ya kule bunge. So tumegawana kazi vizuri, na mimi nataka niwahakikishie hii Kenya tutabadilisha, tutaipanga vizuri. So tutashirikiana. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Hatutaenda mbali, hatutaenda siku nyingi, tutakuwa tumerudi hapa ndio tuweze kupangia nyinyi mambo ya maendeleo. Tunafungua shule hivi karibuni, tumepanga Kuhakikisha kwamba watoto wetu watapata mambo na utaratibu pale shuleni. Transition itaendelea kwa njia ya sawasawa. Tumekubali ya kwamba kabla ya mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumewaajiri walimu wapya hapa Laikipia, walimu 300 wapya ambao watatusaidia katika transition ya masomo ya watoto wetu wanaoenda junior secondary na mambo yale mengine yote ambayo tumepangia. So we will continue to inform you through the leaders ile mpango yote tuko nayo, na nawauliza maaskofu wetu na viongozi wetu wa dini mwendelee kutuombea taifa letu na kuombea ile mipango yote tumepanga, ndio Mungu atusaidie tuyatimize, ili tuweze kuwa katika mpango wa Mungu na tufanye mapenzi ya Mungu zaidi ya mapenzi ya binadamu. Asanteni sana, Mungu awabariki na tutaonana na Happy New Year. Thank you very much.
Attention, please, for that of prayer. I would like to welcome Reverend John Mwiti from Methodist Church to close for us with that of prayer. Thank you.
Napenda tuende mbele za Bwana tumwambie ni asanti kwa sababu ya ibada yetu ya leo, pia kwa sababu tumeambiwa kuna mambo tutasahau. Ili tuweze kuendelea, nataka tuchukue dakika moja kila mmoja tuweze kutabiri.